Kwenye aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea wazi kuwa katika viumbe wake kiumbe ambaye inakupasa kumpenda kuliko chochote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad unatakiwa umpende kuliko kiumbe mwingine yoyote, bali kuliko kitu chochote. Na hilo analisisitiza mwenyewe sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi aliyopokea Imam Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu abdun hatta akuna ahabba ilaihi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in. Hajaamini kikweli mmoja wenu, hajawa muumini wa kweli mmoja wenu mpaka niwe mimi mtume napendeza zaidi kwake kuliko watu wake, kuliko mali zake, kuliko watu wote. Bali katika hadithi nyingine mtume anasema, fawalladhi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, mmoja wenu hajawa muumini wa kweli na kweli mpaka mimi mtume niwe napendeza zaidi kwake kuliko mzazi wake, kuliko mtoto wake. Angalia Sayyiduna Umar radhiallahu anhu, siku moja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay illa min nafsi. Anamwambia, ya Rasulullah, wewe unapendeza zaidi kwangu na kupenda zaidi wewe kuliko chochote isipokuwa nafsi yangu. Nafsi yangu naipenda zaidi kuliko wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar, la, hapana, fawalladhi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilaika min nafsik, bado imani yako haijatengemaa, haijakaa sawa sawa mpaka mimi niwe napendeza zaidi kuliko hata wewe mwenyewe unavyojipenda. Wewe unanipenda mimi zaidi kuliko hata wewe mwenyewe. Sayyiduna Umar akasema, fa innahu al'an la anta ahabbu ilayya min nafsi. Akasema kuanzia sasa kwa hakika wewe mtume utakuwa unapendeza zaidi kwangu kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe. Nitakuwa ninakupenda wewe kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe. Mtume akamwambia Umar radhiallahu anhu, alana ya Umar, hivi sasa imani yako ndo imeshakamilika. Haiwi imani yenye kukamilika mpaka mtume awe ndiyo kiumbe namba moja anayependeza zaidi kwako kuliko kiumbe mwingine yoyote, kuliko mtu yoyote, kuliko chochote. Kwa hakika watu wanapenda mali, wanapenda watoto wao, wanapenda wake zao, wanapenda mambo mengi katika dunia, lakini mtume awe ndo kipenzi cha kwanza katika nafsi yako, tena uwe unampenda kwa dhati. Na wallahi atakayempenda mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa amefuzu, amefaulu. Kuna matunda ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa faida au matunda ya kumpenda mtume kwa dhati ni kwamba muhibbuhu sayakunu ma'ahu fil janna, anayempenda mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa na mtume katika pepo. Allahumma ja'alna minhum. Kuna mtu alimuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mata saa, ewe mtume wa Allah, kiyama kinasimama wakati gani? Kiyama lini? Mtume akamuuliza yule mtu, wama a'dadta lisaa, kwani wewe umejiandaa vipi na kiyama? Umeandaa nini? Akasema, nilichoandaa mimi ni hubballahi wa rasuli, ni ule upendo tu wa Allah na mtume wake. Mimi nina mapenzi tu ya Allah na mtume wake. Basi mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innaka ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na unayempenda siku ya Kiyama. Sayyiduna Anas radhiallahu anhu ambaye ndo amesimulia hadithi hii anasema hakuna kauli iliyotufurahisha sisi katika maisha yetu miongoni mwa kauli za mtume kuliko kauli hii. Kauli hii imetufurahisha kweli kweli. Anasema Anas, kwa sababu mimi mwenyewe nampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, nampenda Umar, nampenda Abubakar, kwa hiyo nataraji nitakuwa nao katika pepo. Kwa hiyo kule kumpenda mtume kutakufanya wewe uwe naye siku ya Kiyama. Wallahi hivi sasa tuko katika jamii ambayo watu wameyaweka mapenzi yao kwenye watu wapuuzi na hawana habari na mtume. Watu wanawapenda zaidi wachezaji mipira, watu wanawapenda zaidi wasanii, mpaka wanachukua majina yao wanajipa wao, mpaka wanaiga ule uvaaji, kauli, kila kitu wanaiga. Manake anapenda mtu anahusudu hasa.
Lakini hana habari na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu kumpenda Mtume kuna alama zake, tutazielezea kwa ufupi. Lakini faida ya kumpenda Mtume kubwa moja ni hii, kwamba utakuwa naye katika pepo. Lakini faida nyingine ni kwamba ukimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata ile halawat al-iman, ule utamu wa iman. Imani yako itawiva, itawiva kiasi ya kwamba ujihisi raha. Mtu ambaye Allah amembariki, amemwafikisha kuamini kikweli, akawa na imani ya kweli na kweli mpaka akashiba imani na ucha Mungu, basi hufika wakati akawa anaona raha katika hali yoyote ile atakayokuwa nayo, awe maskini hohehahe, hana chochote, lakini atajisikia raha, atajisikia furaha, kwa sababu anaona hapa alipo hakuna kinachomshughulisha. Huwa hakuna kinachomshughulisha. Unyonge wetu sisi mara nyingi unatokana na kwamba kuna vitu vinatushughulisha hapa duniani, kuvikosa ndo huingia unyonge sisi. Lakini mtu akishapata ile ladha ya imani, basi huwa hakuna kinachomtia unyonge duniani. Yeye akili yake anatafakari kufanya vizuri mbele ya Mola wake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahih, thalathun, mambo matatu, man kunna fihi wajada halawata al-iman. Mambo matatu, mambo haya mtu akiyapata tu haya matatu, mambo haya yakiweko kwa mtu, basi atapata ladha ya imani, utamu wa imani. Jambo la kwanza Mtume akasema, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Jambo la kwanza iwe Allah na mtume wake ndo anapendeza zaidi kwa huyo mtu kuliko chochote. Akiwa mtu yuko katika hali hii, ana mapenzi ya Allah na mtume wake kikweli kweli, basi atapata ladha ya imani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume akasema, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na mpende mtu asimpende isipokuwa kwa ajili ya Allah. Na jambo la tatu akasema, wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nar, na achukie kurudi katika ukafiri, achukie kuingia katika ukafiri kama anavyochukia kutupwa katika moto. Haya mambo akiwa nayo mtu atapata utamu wa imani. Lakini la kwanza Mtume alilitaja katika hadithi hii ni yale mapenzi ya kumpenda Allah na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo faida kuu mbili ni hizi za kumpenda Mtume. Kwanza, ukimpenda Mtume kwa dhati utakuwa naye peponi, lakini ukimpenda Mtume imani yako itaimarika. Na tutajuaje sisi kwamba mtu huyu anampenda Mtume? Au wewe mwenyewe utajitathmini vipi, utajijua vipi kwamba unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alama ya kwanza ili ujijue kwamba unampenda Mtume ni lazima uwe una shauku ya kusuhubiana naye, shauku ya kumuona Mtume. Ukiwa huna hamu hiyo, unaishi hapa lakini huna hamu hata ya kumuona Mtume, unasikia Mtume Mtume lakini huna habari naye, huna hamu ya kukutana naye, ya kukaa naye pamoja, wewe mapenzi yako kidogo yana upungufu. Angalia Sayyiduna Abu Bakar. Abu Bakar radhiallahu anhu anasimulia Bibi Aisha alipopewa ile taarifa Abu Bakar ya kuhama na Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Ile taarifa tu Mtume anamletea kwamba Abu Bakar utahama nami. Maka pale palikuwa pana maudhi mwanzo mwanzo, Mtume anatangaza kuwa yeye ni mtume. Waislamu wanateswa, sasa Mtume akakimbia, Waislamu wakaondoka na Mtume akaondoka kwenda Madina. Sasa ile anaenda kumpelekea taarifa Abu Bakar, basi Bibi Aisha anasema mimi mwanzo nilikuwa sijui kuwa mtu anaweza kulia kwa furaha, lakini siku hiyo ndo nikagundua kwamba ni kweli mtu hulia kwa furaha. Sayyiduna Abu Bakar alilia kwa furaha. Kwa nini? Kwa sababu kapewa taarifa tu ya kusuhubiana na Mtume katika safari. Kule kuwa na Mtume tu katika safari alilia kwa furaha. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa watu wenye mapenzi ya dhati na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye mapenzi ya dhati hasa atatamani hata hapa duniani ni muote Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kubwa atatamani awe na Mtume kesho akhira. Allah tujalie tuwe na Mtume pamoja katika pepo zake. Lakini jambo jingine litalokufanya ujijue kwamba wewe una mapenzi ya kweli na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kule kufuata yale aliyoyaleta, kuwa mtiifu kwake, kwa sababu mtu huwa mtiifu kwa anayempenda. Wewe angalia, wewe unayempenda hapa duniani, unahisi sasa katika hii dunia ardhi, ukitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu ambao naamiliana nao, fulani nampenda, mathalan mke wangu nampenda sana, Angalia vile anavyokuelekeza jambo, nifanyie jambo fulani, nifanyie jambo fulani ambalo liko ndani ya uwezo wako. Ikiwa unampenda kweli kweli, husiti pale anapotaka tumfanyie jambo unamfanyia muda ambao lile jambo lipo katika uwezo wako. Kwa hiyo ukiwa unampuuza puuza, mapenzi hapo hayapo makubwa. Na vivyo hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukijiona unapuuza yale aliyoyafundisha, hutekelezi mambo ya wajib, bali hata hizo sunna hutekelezi na kufuata maamrisho yake, wewe huna mapenzi ya dhati na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni alama au ni dalili ya wewe kujijua au kumjua mtu kwamba anampenda kweli Mtume ni kule kufuata yale aliyoyafundisha sallallahu alaihi wasallam. Lakini alama nyingine kuu ya kutambua uwepo wa mapenzi ya Mtume kwa mtu ni kumdifai Mtume, kumtetea Mtume katika hali zote. Kumtetea Mtume, bali kutetea mafundisho yake pia, sunna zake. Utamtetea Mtume na utakuwa unaumwa wewe na unaumia ukisikia Mtume anasemwa vibaya, anatajwa vibaya. Angalia katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mama mmoja Maansari, watu wanatoka katika vita vya Uhud. Huyu mama anapewa taarifa kwamba mtoto wako amekufa vitani. Anapewa taarifa ndugu yako amekufa vitani. Akipewa taarifa anauliza, ma faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume yukoje, kafanyaje? Anaambiwa na mumeo kafa, mume, mtoto, kaka, anaambiwa hao wamewapoteza. Anasema kwanza acheni habari hizo, niambieni ma faala Rasulullah, nini kafanya Mtume, Mtume yukoje? Anaambiwa khairan, Mtume yuko katika hali nzuri, yuko katika kheri. Anasema hapana, arunihi hata andhura ilaihi, nionyesheni. Anaonyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo hapa. Alipomfikia Mtume akamwambia, ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalal, msiba wowote ambao sio wa kukukosa wewe, sio msiba wako wewe, basi huo ni msiba mdogo. Sijali mie kupoteza familia nzima, wakati wewe umerudi salama, hujaondoka, hatuja kukosa, basi misiba iliyobakia ukiachia msiba wa kukukosa wewe ni misiba midogo sana hiyo. Kullu musibatin ba'daka jalal. Haya ndo mapenzi ya mwanamke huyu Mwansari, ndo mapenzi yalivyokuwa ya masahaba, watu wa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawapendi Mtume adhuriwe, akutwe na baya lolote lile, hawapendi. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa muumini, kwa Muislamu yoyote. Hatoridhika Muislamu kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakejeliwa au yanakejeliwa mafundisho yake, hatoridhika, atakuwa na hasira kwa sababu atakuwa amesemwa mpenzi wake. Kwa hakika ni wajibu wetu Waislamu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu wetu. Na jambo ambalo tunalisisitiza mara nyingi ni kuwa tuwafundishe watoto wetu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mapema. Watoto wetu hivi sasa, wenzetu makafiri wanajitahidi. Huko nyuma kulikuwa hakuna hata hizi nursery school, hakuna. Watoto moja kwa moja mtoto anaenda madrasa, anakamatishwa ubao, anaandikiwa hurufu za Qur'ani, anafundishwa, anaandikiwa hurufu lhijai, anafundishwa mambo ya dini. Mwanzo akili yake inakamata kule. Sasa hivi mtoto wa miaka 3 ndo anaanza nasari, miaka 3 anaanza, anasomeshwa KG1, KG2, anapanda. Manake tena huko hata ukimpeleka madrasa akili yake kule ina nata zaidi kule, ananasa zaidi kule, anapenda zaidi kule mtoto. Yani anasimanzi, utamwona akifika nyumbani anatafakari zaidi mabuku ya shule, kapangiwa utaratibu, kuna mabuku, kazi, anawaza hivyo tu, homework mwalimu kanipa, kamichoro tuchore, akili yake zaidi iko kule. Tumeshindwa. Ilikuwa mtoto mdogo akili yake kwanza awe anatafakari, tokea mdogo unamwekea tafakuri ya kumtafakari Mtume sallallahu alaihi wasallam, amjue Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye aliyekuja na ujumbe mzito kutoka kwa Mola wake. Mjuze nani Allah, mjuze Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtie mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto wadogo wafundishwe majina ya Allah, wafundishwe Mtume sifa zake, watoto wake, jina lake, familia yake Mtume, maisha yake, sifa zake.
Ampende Mtume, awe anajiuliza huyu Muhammad ni nani, tokea akiwa mdogo mpaka anakuwa anasomeshwa kwa namna mbalimbali, kwa level mbalimbali, mpaka mapenzi yake yajae. Lakini hilo tumefeli wallahi. Hizi shule zina faida kwa sababu ndani ya shule baadaye watu wanasoma fani ambazo zinatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Wanatoka mainjinia, wanatoka madaktari, wanatoka. Lakini wallahi katika vitu ambavyo vimeleta athari kubwa na kuwadidimiza vijana wa Kiislamu na kuweka mbali na mtume wao na Uislamu wao ni shule na vyuo vya sekula. Licha ya umuhimu wote huo, na tunasema watu wasome kwa bidii, lakini wallahi watu akili zao, we tazama tafiti hilo, akili zao, kijana akishafika form 4 kuendelea hana tena tafakuri, hawazi tena kuchukua kitabu akasome kwa shekhe, kukaa darsa akasikiliza, hana muda huo. Lakini atakesha shule awe anasoma mabuku yake, lakini kukaa darsa msikitini magharibi nusu saa hawezi. Anaona kama kitu ambacho hakina umuhimu, hakijimpatia fedha baadaye, hakijimpatia hadhi na heshima baadaye. Kumbe hiki ndo kitu muhimu, kwa sababu kitamtengenezea maisha yake ya milele. Haya anayoyasoma ambayo malengo yake awe mtu fulani, atakuwa hivyo anavyotaka awe duniani, lakini kwa muda gani? Basi muda mchache. Sasa tumekosa kuwaingiza vijana wetu ili yale mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah na kumjua Allah na mtume wake, kumpenda na kumjua kikweli, kiasi kwamba baadaye wanayatupa, wanatupa kabisa. Yani mtu ndo anazama, anaenda, tunajua anaenda vyuoni, na kila kizidi huko ndo anazidi kuweka mbali kitabu, anazidi kukaa mbali na sunna. Kila akisogea mbele, basi tena hana habari tena, si mtu wa dini tena, si mtu wa kusoma kitabu Qur'ani tena, si mtu wa kumwambia akae darsa tena. Wallahi hivi sivyo. Hata ibada yake, na ndo wengi vijana wa mashuleni na mitaani, ile ibada mtu hajui kuitekeleza. Ukimwita umuulize maswali kwenye ibada yako, ukiona swali ikitokea jambo hili, utafanya nini kwenye ibada yako? Na ndio itakuwa imeshaharibika. Hajui chochote, bali ule udhu wake kuutia mashaka. Lakini hana habari, ima yupo tu mtaani anazurura, na siku anayopenda kuingia msikitini ataingia tu kwa kuigaiga, ima atakuwa yuko anaona kwamba mambo mengine ni bora kuliko Qur'ani na Sunna. Tunamwomba Allah asaidie nyoyo zetu na nyoyo za vijana wetu ziingie mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah na mtume wake, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahu tabaraka wa taala yaqulu: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, tunalizungumza hili na hivi sasa tupo siku chache kuingia mwezi wa Rabiul Awwal, mfungo 6. Na huu ndio mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa ndani yake. Masheikh na ulama wakubwa mbalimbali wakaona ni kheri kwa dunia hivi sasa ilipoelekea, na ndo hasa ukiangalia wakati huu, wakati ambao watu wanafuatilia zaidi mipira na kuwajua wachezaji vizuri kuliko wanavyojua hadithi za Mtume na masahaba wa Mtume na ulama. Watu wanawajua wasanii lakini hawawajui walinganiaji katika dunia. Walinganiaji maarufu hawajui, lakini wanawajua wasanii dunia nzima na watu wapuuzi, watu makafiri walikuwa hawana maana yoyote. Ulama wakaona ni vyema kupanga makongamano na mikutano mbalimbali ya kuwashajihisha Waislamu ulimwenguni katika kipindi hiki ambacho tunakielekea, kipindi cha mfungo 6, Ili watu wakumbuke, bali watoto wajae mapenzi na wasikie habari za huyo ambaye kakaliwa kikao maalumu, watake kujua ni nani na ni upi ukubwa wake. Kwa hiyo huu ni wito ambao tunautoa kwa Waislamu kwamba waendelee kukaa makongamano mbalimbali kadri iwezekanavyo, ili kushajihisha umma, na isiwe katika kipindi hiki tu, lakini kushamiri katika kipindi hiki ndo wakati wake na ndo mahala pake, kama vile tunavyoshuhudia makongamano mbalimbali yanayofanywa na mikutano mbalimbali ndani ya mwezi wa Ramadhan, watu wakishajihishwa vijana kuhifadhi Qur'ani. Ni jambo la kheri wallahi, yanashamiri zaidi hivi sasa. Utaona ni kidogo kidogo, lakini ukifika mwezi wa Ramadhan ambao ndio mwezi ulioshushwa ndani yake Qur'an, makongamano na mikutano mbalimbali na vikao mbalimbali vya kuwashajiisha watu kusoma Qur'an na kuhifadhi inakuwa ni vingi. Na kadhalika katika mwezi huu watu wakae vikao kwa wingi.